My name is Alethea. My story is true. If there is fate, who can say? But in the Grand Bazaar of Istanbul, I chose a memento. Kit, whatever it is, I'm sure it has an interesting story.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na movie fulani hivi tofauti iliyotoka mwaka huu, mwaka 2022, na inayoitwa 3000 Years of Longing. Yani kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili ni miaka 3000 ya matamanio mazito ya vitu fulani. Kiukweli hii movie ilikuwa freshi sana kama unapenda history na issue fulani za fantasy, na pia kama haupo sensitive katika issue za dini unaweza ipenda hii movie. Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kushare na kucomment ili kupata movie mpya na za zamani ndani ya ulimwengu huu mpana wa sinema. So kwa ujumla movie yetu hii inahusu viumbe viwili vipweke sana ndani ya ulimwengu wetu. Mmoja ni Alithea Bini ambaye ni profesa wa masomo ya historia na mambo ya zamani kutoka nchini Uingereza, na nafasi sasa inachezwa na mdada mmoja anaitwa Tilda Swinton, ambao kwa wale wazee wa Marvel wanamjua kama The Ancient One, kama tulivyomuona ndani ya movie ya Doctor Strange 1. Na pia tulikuwa na jini wetu sasa, ambao nafasi inachezwa na mchizi wetu Idris Elba. Nadhani huyu mchizi hahitaji utambulisho wowote ule, na natamani one day awe James Bond anayefuata. Sini ya kwanza kabisa tunamuona Alithea Bini akianza kuhadithia stori ya maisha yake, jinsi gani alikutana na jini, na isimulizi sasa ilianzia katika jiji la Istanbul, ambao zamani huu mji ulikuwa chini ya moja ya empire kubwa sana kuwahi kutokea, the Ottoman Empire. Na kwa wale wanaopenda stori za majini, basi inaaminika kuwa ni mji ambao majini walikuwa wanaambaambaa sana. Na Alithea Bini alipotua Istanbul alikuwa na muono fulani hivi kama ya majini yakijaribu kumpokea pande za airport. Nadhani hapa sasa director alikuwa anajaribu kutuonesha maajabu ya mji wa Istanbul, au kwa lugha ya machinzini tunasema the mystery of Istanbul. Na katika presentation yake sasa alikuwa anaelezea uhusiano uliopo kati ya mambo ya kisayansi na mambo ya kimazingaombwe. Na binafsi sasa malengo ya chaneli yangu ni kubezi sana kwenye movie au TV show ambazo zipo kwenye uwanja wa kisayansi na uwanja wa kimazingaombwe au uwanja wa kichawi. Na hii ndio sababu sasa moto wa chaneli yangu ni There is a fine line between magic and science. Ingawa nikipata muda nitakuwa na review movie ambazo hazihusiani na science fiction au mazingaombwe au ulimwengu wa kiroho. Na baada ya kumaliza presentation yake sasa alienda kwenye duka la vitu vya zamani, na huko sasa ndo alinunua kichupa ambacho ndani yake kulikuwa na jini. Na baada ya kurudi hotelini sasa na kufungua kichupa, jini alitokea, na kama tujuavyo alimwomba Dr. Alithea Bini kuomba mambo matatu anayoyatamani. Na hapa sasa Alithea alikataa katakata kuomba mambo makuu matatu akiamini kuwa jini alikuwa ni mzinguaji. Kutokana na hili sasa ikabidi jini amuelezee stori kuu tatu za maisha yake na kwa nini haya mambo makuu matatu ni muhimu sana katika maisha ya jini na si kama Alithea anavyofikiria. Je, ni stori gani hizo? Na stori ya kwanza kabisa ya jini wetu ilimuhusu jini pamoja na Queen of Sheba au Malkia wa Sheba, yule wa kwenye vitabu vya dini. Na jini anasema kuwa Malkia wa Sheba alikuwa ni mpenzi wake na aliyekuwa anampenda sana, na si mpenzi wake tu, pia alikuwa ni binamu yake. Na jini anasema kuwa Queen of Sheba alikuwa ni nusu binadamu nusu jini, na hawa viumbe sasa walikuwa wanajulikana kwa kuwa na manyoya kwenye miguu yao. Na anasema sasa balaa lake lilikuja baada ya Mfalme Suleiman aka King Solomoni kusafiri kutoka Israeli na kwenda maeneo ya Ethiopia kwa ajili ya kushuhudia urembo na uzuri wa Malkia wa Sheba. Na hapa jini alitoa correction akasema wanahistoria wa kisasa especially ndani ya Biblia wanasema Malkia wa Sheba alifunga safari kwenda Israeli, ila jini anasema ni Mfalme Suleiman aliyemfuata Malkia wa Sheba kwenye nchi yake. Na hapa sasa inajulikana kuwa Mfalme Suleiman aka King Solomon alikuwa ni mkufunzi mzuri sana kwenye masuala ya uchawi, na aliupiga mziki mzuri sana wa kiuchawi ambao ulimfanya Queen of Sheba kumpenda sana Mfalme Suleiman aka King Solomon.
Na kwa wale wazee wa Biblia nadhani tunakijua vizuri kitabu cha Wimbo Ulio Bora, na inaonekana sasa Mfalme Suleiman alikuwa vizuri sana kwenye idara ya mahabati. Na Malkia wa Sheba alimpa Mfalme Suleiman kazi kuu tatu, na kama akiziweza basi atakuwa mpenzi wake. Na kitu cha kwanza kabisa ni kutafuta uzi mwekundu kwenye kasri yenye vyumba 3000, ambayo kazi sasa Mfalme Suleiman alitumia uchawi wa wadudu ambao walimtafutia uzi mwekundu. Na kazi ya pili ni kumtajia jina la mama yake mzazi, ambapo kumbuka sasa mama yake Malkia wa Sheba alikuwa ni jini, na hapa pia alitumia uchawi kwa kukiita kiumbe kutoka kuzimu ambacho kilimpa jina la mama yake Malkia wa Sheba. Na kazi ya tatu sasa ilikuwa kumtajia kitu gani hasa ambacho wanawake wanakitamani hapa duniani. Na Mfalme Suleiman sasa aliweza kujua hiki kitu kwa kuangalia ndani kabisa ya macho ya Malkia wa Sheba. Na baadaye Mfalme Suleiman aligundua kuwa Malkia wa Sheba alikuwa ana mpenzi ambaye ni jini. Basi aliamua kumfunga jini kwenye kichupa kidogo na kumtuma mwewe ambaye alikitupa kile kichupa chini kabisa kwenye Bahari Nyekundu. Na huko sasa jini alikaa kwenye kichupa kwa zaidi ya miaka 2500. Na hiyo ndio ilikuwa stori ya kwanza ya kuhusu jini na miaka yake 3000 ya upweke na matamanio ya kuwa huru. Na stori ya pili sasa inatupeleka hadi karne ya 16 ndani ya Ottoman Empire, ambapo tunakutana na mdada mmoja anaitwa Gluten, ambaye baada ya kumtoa jini ndani ya kichupa, ombi lake la kwanza kabisa lilikuwa ni kumfanya mtoto wa sultani anaitwa Mustafa kumpenda yeye, na kweli mapenzi yalitokea. Na ombi lake la pili sasa lilikuwa ni kupata mimba ya Mustafa, ambayo hili pia lilitokea. Ila kwa bahati mbaya sasa sultani wa kipindi hicho anayeitwa Suleiman the Magnificent au Suleiman the Conqueror alikuwa na ishu ya kuua watoto wake kila pale anapohisi watoto wake watakuja kumpindua. Na kwa sababu hii sasa aliamua kumuua mwanaye Mustafa, na pia alituma jeshi lake liende kumuua Gluten kwa sababu alikuwa na mimba ya Mustafa. Na jini sasa alikuwa anajua ujio wa jeshi la sultani ambalo lilitaka kumuua Gluten. Na kwa bahati mbaya sasa Gluten alikataa kabisa kuomba ombi la tatu ambalo lingemuokoa, na jini alipojaribu kumuokoa ilishindikana kwa sababu mmoja wa wanajeshi wa sultani alikuwa ni kijakazi cha Ibilisi, na kijakazi cha Ibilisi kilimzuia kabisa jini kuingilia kati, na Gluten akiwa na mimba alitupwa chini kabisa ya bahari na mauti yalimfika. Kutokana na hili sasa jini liliambaambaa kwa zaidi ya miaka 100 ndani ya kasri ya kifalme bila kujulikana. Na baadaye sasa tunakutana na maprinsi wawili, mmoja alikuwa anaitwa Murad the Fourth na mwingine alikuwa anaitwa Ibrahim. Na hawa wote sasa walishindwa kabisa kuiona hii chupa ambayo jini alikuwemo. Na Murad the Fourth inasemekana naye pia alikuwa nusu binadamu nusu jini. Na Prince Murad the Fourth baada ya kuwa mfalme inasemekana alikuwa ni mmoja ya mashujaa wazito sana ndani ya Ottoman Empire, ila kwa bahati mbaya sasa alikuwa na roho mbaya sana kwa watu wake, naye pia alikufa kwa sababu ya pombe. Na mfalme aliyefuata alikuwa ni Ibrahim ambaye alikuwa anapenda sana wanawake mabonge. Na siku moja mmoja wa wanawake wake mabonge aliweza kufungua hii chupa, ila kwa bahati mbaya sasa na kwa kuogopa alipiga maombi mawili ya haraka. Moja, alitoa ombi la jini kurudi kwenye kichupa chake, na ombi la pili lilikuwa ni kichupa kuzama kabisa ndani ya bahari. Na hiyo ndio ilikuwa stori ya pili ya jini wetu. Na stori ya tatu ya jini inatupeleka hadi karne ya 19 ambapo tunakutana na mwanamke mmoja mdogo aliyeolewa na kibabu kizee tajiri ndani ya mji wa Istanbul. Na huyo mwanamke ni mwanamke ambaye alikuwa anapenda sana masomo ya sayansi. Na hapa wanatakiwa utambue kitu kimoja. Kwa experience yangu binafsi, kuna wanawake wa nchi mbili ndani ya Middle East ambao wanapenda sana masomo ya sayansi. Kuna wanawake hawa kutoka Uturuki na pia kuna wanawake kutoka Irani, na ni watoto wazuri haswa, especially watoto wa Kituruki ambao wanaweza sema ni moja ya wanawake wenye mizigo mikubwa sana ndani ya Middle East. Na tukirudi ndani ya movie yetu sasa, huyu mwanamke aliolewa na kibabu alikuwa anaitwa Zafia, na Zafia alikuwa anapenda sana sayansi, ila kwa sababu ya utamaduni wa watu wa Uturuki enzi hizo hakuweza kabisa kwenda shule, so alikuwa anafanya uvumbuzi wake akiwa chumbani. Na baada ya Zafia kukutana na jini sasa, ombi lake la kwanza lilikuwa ni kupata knowledge ambayo angeipata kama angefanikiwa kwenda shule, na ombi la pili lilikuwa ni kuona ulimwengu kama jini anavyouona. Na hapa kidogo tutaingia dipu kwenye masomo ya sayansi. Kuna kitu kimoja tunakiita electromagnetic field, au kwa lugha ya Kiswahili ni nguvu fulani hivi za umeme na za usumaku ambao kwa sisi binadamu hatuwezi kuiona, na hii nguvu sasa ndani ya movie yetu jini anaweza kuiona. Na hili ombi sasa lilisababisha Zafia kuziona nguvu za usumaku na umeme somehow. Na hiki kitu sasa kilimsaidia Zafia kugundua moja ya equation muhimu sana katika ulimwengu wa physics na teknolojia. Na hizi equation sasa tunaziita Maxwell equations, na hizi equation zinaelezea misingi ya usumaku na umeme, na hiki kitu ndio fundamental katika teknolojia yoyote ile ya electronics na mawasiliano unayojua wewe. Na Zafia sasa ndani ya hii movie ilikuwa ni reflection ya mchizi mmoja anaitwa Leonardo da Vinci. Mchizi mmoja alikuwa ni mtaalamu sana wa mambo mengi ya sayansi, uinjinia na sanaa katika karne ya 15 na karne ya 16 nchini Italia. Na inasemekana Leonardo da Vinci alikuwa anaamini kuwa Yesu alikuwa na watoto ambao alikuwa amezaa na Maria Magdalena. Hii kitu sasa tutadiskasi vizuri katika mfululizo wa movie za Da Vinci Code hapo baadaye nikipata nafasi. Kwa bahati mbaya sasa jini alizama kwenye mapenzi mazito sana na Zafia, na ilifika hatua sasa Zafia alipata mimba ya jini. Na Zafia alipojaribu kumwambia jini kuwa ni muda wa kutumia ombi lake la tatu ili jini awe free na kurudi katika ulimwengu wake wa majini, jini letu lilikataa katakata kwa sababu lilikuwa linampenda sana Zafia. Na hiki kitu kilimfanya Zafia kujihisi yupo ndani ya jela kama ndoa yake na hiki kibabu cha Kituruki. Na wakati jini akirudi ndani ya chupa, Zafia kwa hasira akasema ombi lake la tatu kuwa anawishi kumsahau na kutomwona tena jini katika maisha yake. Na hiki kitu sasa kilimweka jini ndani ya chupa hadi pale Alithia alipomfungua tena mnamo mwaka 2022. Na hiyo sasa ndio ilikuwa stori ya tatu ya jini wetu. Na historia tatu sasa ilimkuna sana Alithia, hatimaye akatamka ombi lake la kwanza kuwa anatamani jini na yeye wawe katika wimbi la mapenzi, na ombi lake likatimia, wakawa wapenzi na wakafanya mapenzi ndani ya hoteli jijini Istanbul nchini Uturuki. Na mapenzi yalinoga sana, na Alithia aliamua kurudi na jini pande za Uingereza ili kuendeleza mapenzi yao. Na baada ya kufika Uingereza pande za London, kulikuwa na minara mingi sana ya mawasiliano, na kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda mwili wa jini ulikuwa unazidi kudhurika kutokana na mawimbi ya usumaku. Na Alithia aliamua kutoa ombi lake la pili la kuuponya mwili wa jini ambaye alirudi katika hali ya kawaida, na pia alitumia ombi lake la tatu kumpa uhuru jini ambao alikuwa akiutafuta kwa miaka 3000. Na kwa uhuru huu sasa jini aliweza kurudi katika ulimwengu wao wa majini. Na Alithia alihisi kuwa ataendelea kuwa katika hali ya upweke na hataweza kumwona jini tena katika maisha yake. Ila kwa bahati nzuri sasa miaka mitatu baadaye jini alirudi tena kuja kumpa hai Alithia na kuendelea na mapenzi yao. Na jini alikuwa akirudi mara kwa mara duniani kuja kumwona Alithia hadi pale mwisho wa uhai wake. Na hiyo ndio ilikuwa stori ya jinsi gani Alithia alipokutana na jini mjini Istanbul na kuwa wapenzi, na jinsi gani jini alivyoelezea stori tatu za maisha yake. Kwa ujumla movie ilikuwa freshi kama unapenda movie za stori, na binafsi nilienjoy sana. Kwa movie za hapa na pale za mwaka huu na zilizopita, tukutane tena siku nyingine nikipata nafasi. Stay tuned.